Everybody who is going to join, bless them and favor them, dear Lord. I ask in this in Jesus' name. Amen. Today I want to do, what is it called? Jack fry. I just realized it's mandazi. It's one thing that we do a lot, especially in Nairobi. What maybe I saw is different is that they don't use rolling. Hii haijawashwa nyingine kati ya. They don't use the rolling. They don't roll. They just use their hands to make the shape of the jack fry. I'll see if I'll use the hand or the, but I won't do a lot because today I just wanted to do a coastal street food. That is mshakiki and ugali and some burgers. So this now for mandazi or a jack fry. That is what we call them here in Kenya. They're very common, especially in Nairobi. So please join me. We do always we put some sugar, but them I saw that they don't put sugar. They only put salt. So this is my baking powder. So welcome. Let's do the jack fry together. Then we do mishakiki. Mishakiki is a steak, small steaks, common in coast. You can use goat meat, you can use chicken meat, you can use cow meat, that is beef, and you can use liver. So I put 2 cups. I'll in a way go by the jack fry, but I know it's mandazi. It's mandazi. I've done it previously, but for the benefit of my live stream viewers, let's do it together. So they said you mix evenly, you mix very nicely. Then you put the dough to rest. That is what my friend JJ says. So please welcome, join me. Let's do the jack fry. In fact, I just got the right name. It's jack fry. I don't know the origin of the jack fry, but for us we call it mandazi. Not doing a lot, just doing for the benefit of the viewers. As I said, I've done it earlier on. Today I'm traveling out of, this is the port has gone out of Kenya. I've been going through foods. So this is a food, I don't know which country it is from, but I suspect it's from Mexico. So tupike mandazi ya kizungu pamoja. I normally use a mwiko, but let me just use my hand so that I get a finer and soft mix. I use cold water.
I'll do mishkaki. Mishkaki is a street food. It's a coastal street food. So done in Nairobi. I already have my beef, so I just have to marinate it. Then I keep it aside. Utaleta lile jiko la kuchoma. Sawa. So for this, I'll just do this. Then I keep it, I let it rest for some minutes. As we call it, mandazi. This is very, very common in Kenya, very common. Naomba sweta, kuna baridi, kuna kaubaridi. You know, yeah, I'll get about eight rolls of Utanivalisha. Itakuwa a bit cold. But on coming out it was hot. Umevaa nguo? Vaa, umevaa vibaya hiyo sweta. Kuna Yesu.
Kuna Mungu.
Na Mulungu. My beef is very ready. Just a matter of keeping it for some minutes to rest. 30 minutes. Depends on what I'm doing. Keep it aside. Then we do our nyama, which is mishkaki. Nitahitaji sinia lingine.
These are very popular in Mombasa, the mishkak. So welcome to Mamas African Pot. Mama does East African foods. That is Kenya, Uganda, and Tanzania. We spread to Rwanda and all the neighboring countries of the mother East Africa. So today I'm doing street food, but I wanted to do a jackfruit. So this is my nyama. It's already cut into pieces. Leta vijiti kabisa.
Na huku mbona hauoni ama?
Sioni, sijui Janet amenini.
Mbo.
Ah, sasa sijui mpelekee. Oh, Isaac. Kule kumbe inaonekana. Isaac, mambo. Karibu, nimerudi. Leo natengeza mishkak. Alafu nitatengeneza mandazi, hata si mahamri, mandazi. So hizi nyama zangu za mishakiki na mafuta yake, hata ameweka mafuta kidogo hivi.
Kwanza huyo mwenyewe amesema
Hmm?
huwa hauzi hivyo.
Huwa hauzi, lakini ameongeza bei. Sina ndoo ya kuweka takataka. So leo ni mishkaki, mishakiki, huwa inaitwa mishakiki. Alafu nitatengeza
Mishkaki. Mishkaki.
mishkaki, alafu nitatengeneza mandazi. Hawa wana yule ambaye ameisuggest ameita jack something, so nimeangalia nikakuta ni jack fry, lakini ni mandazi tu, yale mandazi ya kwetu. So leo natengeza mandazi, mishakiki, alafu ugali. So karibu Isaac, hata mimi nimekumiss, nimefurahi kukuona. Karibu sana, tupike pamoja. Lakini kwa sasa kwa nyama ya nini tutai marinate, alafu pia hii tuiweke irest. Kitambo ikirest, natengeza mboga zangu na vijiti. So karibu and thank you for joining. Asante. Asante kwa compliment. Na maji hizo ushaziosha?
Sijaziosha.
Utaziosha?
Haya.
Zioshe ndio niko. Acha tuoshe nyama. Isaac, watokea wapi? Uliniambia vile uko Kenya, Uganda, Burundi ama hapa hapa kwetu Nairobi. Kwa sababu una Kiswahili kizuri. Ni Mkenya, ni mwanangu Mkenya. Umemwonaje? Wewe una macho ya nyuma. Hao si mimi sasa ndio mama yao, kama mama yao ni Mkenya na wao pia Wakenya, sio? Hey. Huyu dada ni Mkenya huyu.
Natokea Tanzania. Nina familia yangu huko Tanzania. Wakwe zangu wanatoka Tanzania. Wengine mama yake alikuwa amezaliwa Tanzania, Suji. So tuko pamoja, sote ni wamoja kimahusiano. Unaongea Kiswahili kizuri sana. So, I mean, unaandika Kiswahili, sijakusikia kuongea kwako, lakini nataraji kuongea pia ni hivyo tu. Nina mwanangu aitwa Isaac wa huko huko, yeye huwa yuko Dar es Salaam, mtoto wa my brother in law, kijana wa my brother in law aitwa Isaac. Nikamlea maji. Sana tu, sana tu, hata mimi nimefurahi Tanzania, alafu jina la kwetu, eh? Ndo nakwambia labda umwanangu. Nipe kinu, nipe kinu kuweke kitunguu. Asante, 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 asante Isaac. Usishangae. Si twatokea Suji. Nishatembea Dar es Salaam. Suji nimeenda, nimekaakaa huko. Dar es Salaam pia nishaishi kidogo, sio kuishi tu, I mean, sio kuishi, siwezi kusema ni kuishi kwa sababu wiki mbili tatu si kuishi, ni kutembelea. But I like the place. Napenda sana. Hasa Tanga. Tanga, unajua Tanga haina mbio nyingi. So napenda Tanga. So wacha tuvuruge nyama zetu za mshikaki, alafu nichonge vijiti, limau, lakini wao hawaeki, wacha tuweke, si ndio?
Mm.
Ai, nakwambia napenda Tanga. Na umenifuata Instagram. Hebu nifate Instagram, labda rahisi kule kwa jumbe. Unajua hapa hakuna mahali ya jumbe. Unikaribisha Tanzania nyumbani. Upishi wa mama huu hauna gloves. So nitatia chumvi pia. Kupitia labda kupitia Arusha njia tu kupitia, lakini si mind kwa mwaliko wako. Alafu niende vijijini, ningependa kuja Arusha ama Tanzania, niende vijijini nifanye hii content huko kidogo. Sasa kwa mwaliko wako niseme inshallah.
Naweza kuja ukinialika, na mi nakualika Nairobi uje uonje chakula cha mama, lakini kabla uje nije huko sasa Arusha. Mara nyingi huenda Suji. Suji nimeenda mara nyingi sana. Tangawizi iko pale. Shika nikate. Kwenye hivi vinini kuna tangawizi na ile pilipili manga. Sana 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 sana. Sana. Familia bwana, number one. Don't say about the knife. Wageni, wageni baraka, wageni ni baraka. Wa huku huwa ni wachoyo, lakini mi naamini wageni baraka. Hii ni pilipili paprika, na kuna pilipili hoho. Nenda ununue, kwa sababu utatia pilipili na hiyo. Hii ndio tangawizi.
Ah. Hiyo si tangawizi.
Basi pale nje wana tangawizi mbichi.
Si nilinunua juzi, nataka.
Eh, niponde italainisha nyama. Ponda na kitunguu hicho hapo hivyo nimekupatia. Eh, kumbe wasikiza baba. Ananiambia tangawizi usisahau. Mapishi ya ndio sababu napenda kama mko hapo hivyo, you remind me, unanikumbusha mama, usisahau chumvi, usisahau sukari. Alafu nikatopika sote. William, hi dear, how are you? Thank you for joining. Today we are doing, is it, do I call it a barbecue? But for us we call it mishkaki. Thank you for joining. We call it mishkaki. I'm doing mishkaki today. This is beef.
Inatosha ama ni mingi?
Ah, ni mingi. Leta nikate. Unajua sipendi tangawizi pia mimi mingi. Ponda pamoja na kitunguu hicho. So today we are doing there is jack fry and mishkaki, and we will do popular Kenya greens because that one I always remember to do. So welcome and thank you for joining. And don't forget the like button. Shika ponde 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 basi. Hii si ndio hii. Ndio ile huwa ya kwa nusu. Sijui kwa nini wanaweka nusu. Shukran Isaac. It's an African nasema ni Uafrika. Uafrika twapendana, watu hawajui tu, lakini twafurahiana, twapendana. So nyama yangu hiyo. Shukran Isaac, shukran. Hii nyama nimechelewa kuimarinate, lakini na hope nikimaliza kupika pika hivi vitu vingine itakuwa imelainika.
Hiyo. Alafu nipe hivyo vijiti nichonge chonge. Ndio nikusaidie sasa kunini. Acha nitumie mikono. Uzungu mwingi nao sitapata good results. Nitaweka hii. Paul, how are you? Karibu. Mchovu na umovu. Ah, that sounds South African. Welcome. Utachukulia hilo pilipili hoho? Uko na pesa bado nini kwa simu?
30. Huu ufagio ni 120.
Ah. Ile kama miti 10 hivi, 20. Nafikiri niziweke kabisa, nitaziweka kwa foil ziendelee kuiva kitambo, si ndio? Kama si lazima hicho, si lazima. Nilikuwa nataka kuweka hicho kinini, tomato.
Ah, haina Lazima.
I mean, hiyo pilipili hoho. Pilipili hoho.
Nataka pilipili hoho.
Ni sawa, nilikuwa niweke pilipili hoho na kitunguu katikati. This is mishkaki. And thank you people for joining. Welcome. This is Mama's African Pot. I do. Utachukua?
Nikachukua pilipili hoho.
Kimbia basi usikawie.
Lakini hebu sasa niangalie hapa.
So this is my meat. I marinate. Then I keep it to rest. I was told I should be saying to rest. I keep it to rest. Then I'll choma. What are you doing? How are you? Olafsi, thank you for joining. And this sounds here. Welcome and thank you for the love. And I just request, polite, humble request. Please, people, do like. I'm preparing meat. It's called mishakiki. This is a street food in Mombasa. So Mama's Pot has brought the street in the house. So I'm doing mishkaki. I was marinating my meat. Then I'll keep it aside to soften up for maybe an hour. Then I'll do the roasting. It is very common in Mombasa street. Very, very common and a delicacy. So this is what I'm doing here. What is common in Nairobi is nyama choma. They do a lot of nyama choma. But Mombasa, all the streets you go around, you'll find this. Oh, you can't hear? Yeah, I'm saying I'm doing mishkaki. It's a street food. This is meat, commonly done in Mombasa streets. I hope you can hear. Janet, Lucy, call Janet for me to see what is happening to my sound. So this is nyama, meat, beef. Hope you can hear me. Making mishkaki. This is a roasted, marinated kind of nyama. It is commonly done in Mombasa. Nairobi, they do pronunciation of your name, Olafusi Hadekemi Tamilade. That's a song. Here I can sing Olafusi Adekemi Tamilade. I see, I'm good. This is an African name. I cannot miss to pronounce it, my dear.
Martin, how are you? Welcome home. Janet is in class today, so I only have Mwana, and I've just sent her. I am doing, I tried Olafusi Adekemi Temilade. Am I good? Aha, this is an African name. I can't mispronounce it. I used to have problem with pronouncing Polish name, Marcin. Then I got Martin, and I'm good with it. Yeah, you know, your name sounds like I can make a song out of it. You have so many of them. One, two, three. Thank you for joining. Thank you for joining. And I hope this is not your first time. And if it is, please do subscribe so that I be singing your name every day. I do cook every day, and I do African food. I would say African food or East African to be precise. I do Kenya, Uganda, Tanzania, and all, maybe all the most neighboring country. And I think we have almost the same. Thank you for the love. We have almost the same staple food. Yeah, and please do visit the channel. There is a lot, a lot, a lot to see. So please, after the live, do visit. I do some posting. There's food you want me to try again, once again, I'm always available. I'm always ready to do it. So for this, I'll use this small, small, small coconut sticks. I'll just pierce the meat and I put on the jiko to roast. So they are called mishkaki. As I said, common in East Africa. I mean, common in Kenya, very common in Kenya coastal area. And very sweet, very tasty. For any nyama choma, definitely it is always good to eat. So these are coconut, how do I call them? Coconut sticks. This is what I'll use to poke the meat. Then I just put on the jiko, and I'll have my mishkaki. I'm also doing jack fry. The name sounded so, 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 so English that I was wondering what is this jack fry? But when I did the Google, I just realized it's just mandazi. We do it a lot. It is very common in Nairobi, especially street food. It's good for breakfast. So today that is what we are doing. And thank you, thank you people for joining. Please do subscribe if you are visiting for the first time. And like. They're called skewers. Ah, yeah, I improvised the, I'm making this. Okay, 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 Martin. You know I'm not trained, but you are my teacher. And today I forgot to roll my lime on my leg. Is it my thigh? So this is what I'm doing. The sticks are thin. Hizi ni nyembamba. Nataka hizi mbichi. Nikishamaliza kuchonga hii utaleta tu hizo mboga tusaidiane. Kama utawasha jiko.
So they have a name. Skewers. Hiyo simu inataka charge.
Simu gani?
Ile haina charge kabisa. So I'm just doing skewers. Yeah. And thank you so much for joining. Please don't forget to like, comment, ask for clarification, correct if there is any mistake. Hiyo ilikuwa haina sauti, sijui kama, lakini nafikiri inayo sasa. Nilikuwa nazungumza polepole. Songeza karibu. I am Master Kenya Poland Master Chef. Hey, Martin, you give me a very big name. I'm just a mama cook, eh? A mama who loves to cook. And to eat sometimes. Somebody told me to donate the food I'm cooking. Yeah, that was a good suggestion. Hizo nono hizo ndio nzuri. Hakuna zile za chuma tuliziacha Mombasa. Nilikuwa nazo hizi za chuma za kuchoma mishkaki. Yusuf, mambo? Hey, thank you for joining. This is Mamas African Pot. It's a food channel. We cook, we talk. I do East African foods. Like today I'm doing mandazi. I hear they are called jack fry, but they are mandazi in Kenya. So that's what I'm doing today. Then I'll do ugali. I'll do mseveve. That's murenda. I mean murere and mseveve. That's a Western vegetable. Very nice. Inapeleka ugali. I say it's a very nice accompaniment for ugali, and people love it. Niweke mirefu mirefu, sitakuwa mizito. So these ones, Martin called them skewers. JJ, today I'm doing your recipe, so don't run away. I've already done the unga. Yeah, when I sometimes I said I do, mostly I do African recipes, but sometimes I jump boat. The pot goes all the way to other world, and I try. I like trying new things. So like today, it's not really a try, but I think I've done this, not thinking, I've done mandazi, but not the same way they do the jack fry. But it's very, very similar to our mandazi.
Hiyo inatosha.
Utengeze yote. Ina mingi.
Chukua unisaidie mama. Nimeona ni mingi. I also have a what, Instagram channel, an Instagram page. Please follow me. Sometimes, okay, I've not started doing food in the Instagram, but soon I'll start. I'm just waiting to have a good number of people. Then I'll be posting some foods in Instagram, especially the short, short recipes. So please do follow me on my Instagram. Don't forget to like. Umeleta lile jiko? Si ungeleta uliweke pale. Ama utaliweka hapa? Wacha kwanza tupike haya mavitu yote, alafu ndio tuliweke katikati, si ndio? This way, I'm doing this to make it easy for the two.
Mama, I have a question.
Huh?
Can you order for water?
Tell Janet, tell anybody. Hakuna maji mwana tangu jana.
Hakuna maji tangu jana.
Na mmekunywa nini?
Hata sijakunywa maji. Tangu asubuhi mpaka saa hii.
Mmekunywa chai?
Atatambaa na hiyo sani mpaka sema hadithi.
Sali. Thank you people for joining. Mama today, Mama's African Pot is doing jack fry and mshkaki. Mshkaki is a coastal delicacy. It's a coastal street food that is Mombasa. Mombasa, Malindi, Lamu. Yeah, I'll say it's a coastal Lamu, Kwale, that is Diani. It's a coastal choma. But now this coastal choma, they add spices. Na hukuletea pilipili manga kidogo tuweke.
Na hiyo pilipili manga?
Ni kamkebe kadogo.
Hiyo ni ya juzi?
Hata ni ya kitambo. Sijui kama iko kwa ile mikebe ya Royco.
Oh, nikija nikachukua.
Utainusa tu itakukooza, utasikia. So these, they say, the chief chef from Poland said they are called skewers. That's why it's nice having you around. I get the right names. Hiyo kamera iko mbali kidogo. Ningetoa hizi, kwa sababu hata kuna mtu alikuwa anasema hasikii.
Sasa labda pengine ongeza sauti.
Oh. Lakini unaweza kutoa hilo sufuria usongeze mbele kidogo.
Sawa.
Alafu sijui mwite Janet, sijui imekuwaje hii.
Wanachukua.
Chukua machungwa. Thank you. Thank you, Lucy.
Sasa iko sawa?
Ilikuwa na nini?
Labda hiyo sauti.
Especially when Janet is not around. Today she's having class, but I manage. I become an expert. I never used to know how to operate these things. I used to rely so much on them, especially my other girl, Sally. Janet has taken over. She's helping me in doing the photography. I celebrate her. Many thanks to them. So today I'm doing mishkaki. This is a coastal delicacy. It's just nyama choma, but with a lot of spices and very sweet. Sometimes they do without spicy, but now to make it a mishkaki,
Sorry.
To make it, ai, hata inakoza tayari. So I've done my those Martin said those stews. Kumbe hii uchafu ulikuwa umeingia hapa. Nilikuwa nafikiri nipe hiyo maji nioshe mkono. Oh, umepata? Hii niweke hapo juu ya nini?
Hii nyama.
Wacha kwanza niweke hiyo pilipili. Pilipili hiyo. Manga. Alafu niweke hapo juu. Na zishaanza kulainika. Ni hiyo tangawizi. Tangawizi na ile hii kitu nyingine inaitwa nini? Hii malimao ya kizungu. So this is black pepper. I just put a little. And keep it aside. Niweke mafuta hapa. I'll also add some oil. This. Alafu sijui tutapata wapi brush.
Labda tukienda supermarket tutatafuta.
Kwa sababu brush ni muhimu. Utamwagia maji.
Ike maji.
Imagine the meat has started becoming tender. Watu wasema
Utamwagia maji.
Eh, si vile ikiungua. Haya, chukua weke hapo, alafu lete hilo pilipili hoho katekate sasa. Na kitunguu hujaleta.
Kitunguu si hicho hapo.
Kitambaa. I do my cooking while seated. There was a person who was asking me if I do have a kitchen, but I like the outside. I like cooking from outside. It has its own kind of nature. So I like cooking at my backyard, and I like cooking seated. Someone was also asking, why do I sit while cooking? It is so African.
This is what my grandmother used to do. And I think I'm old. That standing up in the kitchen for so long, I get tired. But sitting here, I can cook for ages without complaining. So I like cooking while seated. Yes, I have a kitchen. This brings a togetherness, a friendly way of communicating with my daughters. When they sit around while I'm cooking, feels good. But when I decide to do the cooking in the kitchen, I see nobody in the kitchen. They leave the kitchen to me. Sasa moja kumi kumi. Mabovu.
Mbona ana afadhali leo? Ni huwa natoa wapi?
Ameyapanda nafikiri kwa shambani kwake. This is what Mwana went to buy. In Mombasa, they don't put this, but I just want to decorate the meat. This is just cut aside. In fact, it is we take it with cabbage salad. Once I go to Mombasa, I'll bring it up. You will see it soon. Just watch this space. And maybe on Friday, I'm going to be trained on how to do mutura. I've done quite many times, but sometimes they pour out. So I want to know, why does my mutura pour out? So I've already gotten a person who sells mutura street food. We will go together. You see how it is done in the street. This used to be my, I'd say my, I used to love this. I used to love. Hi, Justin, how are you? Thank you for joining. Mommy, today we are doing mutura. I mean, sorry, we are doing mishkak. It's a coastal street food. Martin, why did you retrace? I wouldn't know what to answer. Anyway, that's you. So today I'm doing mishkak. It's a coastal street food. I'm also doing mandazi. They call them, no, it's okay, it's okay, mommy. They call them, what do they call them? They call them jack fry, but we call them mandazi, and that is what I'm doing today. So with mishkak, this is just for decoration, okay, for taste and decoration. Otherwise, in Mombasa, they just do them without adding any. Okay, Martin.
Don't retrace. And today I'm operating with Mwana. The operator today is doing some studies. So I hope sound and everything is good. So that is done. Mandazi ya wapi hivi ni katikati? Lakini nataka sinia. Sasa sijui utanipa gani. This is now the mandazi. The unga has rested, it is so soft. Hiyo alafu na nini? Na inaitwa nini? Itabidi uwashe sasa. Tuchome hii alafu ndio tupike mboga, si ndio? Unaweza kuniletea sinia lingine? So this is the jack. You know, when first the JJ said jack, I thought he meant jackfruit. So I went looking for jackfruit. Thank you for the love. Only to realize it's something that we cook a lot in Kenya. Mandazi. Where's my oil? So this I know with the mishkaki it will go very well. I know this one with mishkaki will be just too good. Ondoa hizi vitu sasa sivihitaji. Washa jiko. There are many children around, and the clothes, so they are around. Nipe mafuta. So this is jack fry, or mandazi. That is what we call them. I know they will. I decided to do mishkaki because I know they will go very well with mishkaki. I wanted to do liver, but Mwana preferred nyama. So I went by her choice. Kumba Home, how are you? Thank you for joining. I've seen you, honey. Yeah, I've seen you. Thank you, thank you for joining. Karibu. We are doing mishkak. Mishakiki, mishkak. Mwana calls them mishkak. We are doing a jack fry. I don't know where this food is from, but I think it is a Mexican kind of food. We also do it in Kenya, but I didn't know It has a name in another country. We call it mandazi. In fact, we roll it on the table. But then I realized they generally do like this, but I will roll. So thank you for joining and welcome. Let's cook jack fry together. So Mama African Pot is a food channel. It cooks mostly East African foods because they are easy for me. But sometimes I borrow recipe, I try. I believe in trying because I believe in new things. I like experimenting. I'm not a trained cook, by the way, but I cook. It's an inborn. My mother was my teacher and a few friends. So if you see something that a chef is not supposed to do, you tell me. Alice, how are you, dear? Thank you for joining. No, it's not all for me. I have a family, a big family. And sometimes, like you suggested the other time, I should be giving away. I give. I give. And I don't know why you never joined you never joined, because joining makes it rich, so that I get more and I give away more. This is not all for me, my dear. But thank you for joining, and thank you. It seems you love the channel. Alice, thank you, thank you so much. Because I can't just cook one, and I have a family. So I like now if I take 2 cups of unga, I need to cook all of it. So it is for us, for the family, and for me, and for you to see what I do. This is my passion, and I can see you have a passion in cooking. That's why you're always there. So thank you, Alice, for joining. May God bless you. Amkuja tena
Nani?
Yule wa sini nyingi hizo. No, I can't give it all away. Is that what you want me to do? So I give away, I don't eat. I need to eat. How old are you, Alice? There's a time I was so skinny, I would pray to get some fat. And there was a time I was so big, I thank God the weight has gone. And it's all thank you to cooking and moving around. The body has a story to tell. And I just keep on joining. One day I'll tell you the story. One day you'll hear the story as to why I am cooking. But thank you so much for joining. Anaambia nipeane zote.
Nini?
Hizi kaimati ninazopika nisikule zote. Nachekesha huyu dada. Hataki nile. But next time come with donation so that we add value to the people I'm going to give, so that I remain with something to eat.
So this is for mandazi. I'm just waiting for my jiko to light up. Sasa tupike sima kwanza kwa sababu yataka dakika 30, ama ulete mboga nikusaidie. Njoo sasa, ama lete mboga nikufanyie, unidungie dungie hizo nini.
Alafu hii mlenge. Uangalia huku ndani
kuna wadudu.
Si nini?
Kuna
Kwa hiyo uangalia huku ndani.
Sawa, sawa. Alice, I also have greens and I'll cook ugali. So if I have excess, I will definitely share. You're such a generous person. Utajaribu kudunga, nafikiri alafu ziache tu zikae kwa hiyo nini.
Pia baba alikuwa na papai basi.
Ah, haina neno. Ingekuwa papai zingelainika vizuri. Kitunguu. Alafu ulete nikuonyeshe vile uta. Evelyn, how are you? Karibu. Thank you for joining. Mama today is preparing msheveve.
Basi kule ambako nimeenda kununua hiyo, kuja mama mwingine akasema ataka msheveve. Basi alikuwa anataka kucheka tu.
Umesikia akisema ataka msheveve? Nitakuonyesha vile utapanga, sijui nikate round. Kate hivi ndio uweze kuingiza kitunguu na pilipili. Na wewe ukasema wataka msheveve pia.
Umesema nataka mlenge.
Mlenge. Mlenge. Mlenge ni msheveve. Kuna huyu sijui alienda wapi, anaambia alikuwa anaenda kutunda msheveve kwa jirani. Simuoni siku hizi. Hata ule Mbogo sijui alikuwa leave, amerudi kazini. Ndio. Alikuwa Janet anamfurahia kweli. Thank you for the love. Thank you people for love. Sangare Musa. Hi dear, how are you? Thank you for joining. Today we are doing mshikaki, msheveve, mrenda. These are all Kenyan food. Then we are doing jack fry. This is a donation, a recipe donated by a friend in the group, suggested, let's say. I thought it was something so, so, so unique. I only realized it's a, Evelyn, say, Akoto, say it. Only to realize it's just one of our foods that we cook called mandazi. So we are doing mandazi, which is jack fry. We are doing msheveve, pumpkin leaves, and I don't know, salami vegetable. They are mixed with the msheveve. Zile pale. Vitunguu ndio hivi.
Sasa unaweka nyama alafu unaweka hii.
Eh.
Unadunga,
sorry, sorry.
Unadunga pamoja.
Eh, kitunguu. Zimelainika? Lakini bado tutaziweka. Hata ingewezekana tungeziweka kwa nini? Zinadungika. Eka na kimafuta, unaweka nyama kimafuta moja. Kwenye ni moja, unaweka mafuta moja. Hii kitunguu si kinatosha?
Inatosha.
Utakifungua. Martin, my dear.
Mona is doing bring. Is doing she's show me how you make this bring. Songeza hapo kidogo. So this is how we do it. Put an onion. Martin anataka kuona. Put some onion. But Mona will be doing it. Put some onion like that. Then we just put one another meat. The meat is already tender. Then this, we don't want to use so much skills. I don't know, is this the way you do it, Martin? Between the just, yes, vegetable, yeah. I love when you're around. I don't know where JJ is. The two of you makes it live. I'm waiting for that man of yesterday of Google. So this is how it is done. So she will do for all of them while I do the mboga, because time is limited and I don't want to stay.
Sasa nikuletea mai niache kuita.
Eh?
Simu yako inaita.
Ah, iache iite. Thank you, Martin. Thank you, dearest. Mboga zimeenda. Who is it? I can't see. Ah, okay. Ni ule mtu wa matairi.
Ah, ah.
Hello? Eh, poa, mambo? Iko tayari? Si upige picha unitumie kwa sababu saa hii natoka nini? Si mind, natoka Syokimau, alafu pengine utadeliver. Hebu piga picha nione.
Yo, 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 yo.
Here.
Those six things. Baba, you're making kebabs.
Not kebabs.
Have you ever Seen those cassette things of that? She's making that.
Okay. Just put it back to charge.
Baba.
Hmm? Chukua hii, ondoa hii.
Baba, can I use the phone?
Shika hii.
No.
Kwa charge, haina moto
See, phone, phone ulikatazwa.
Why not?
Why use it?
I want to talk to my friends.
Okay, don't use it, okay?
Okay.
So this is msheveve. This is an pumpkin leaves. No, I'm not going to only that usieke nyingi. Tuweza kupata miti mingapi? Hizo nyama zimebakia inatosha. Usitoe, mbona toa?
Sitoi, nataka kuweka.
Yeah, thank you, Martin. Thank you, Martin. Wajua mimi huwa natoa huku hivi. Afikiri ati natoa tu kwa miti peke yake. Hata huku natoa, so nitaona kama kuna any. Umeona? Na wewe unatapisha saa nyingine.
Nimeona basi nikasikia kusema kweli.
Thank you, Martin. Thank you, Martin. Ameziangusha kwa maji ama?
Labda ambako amezitoa ni huko shina la mti.
Shina la nini?
Kuna mti karibu. Wanyama wako hapo.
Oh, ndege ndege. Peace, dear. Peace. The birds, imagine the birds have just visited me. The two birds I posted yesterday, they are here. I think this is their bedroom. Eh, hii eh? Nimeona.
Peace, dear Martin. So, natana maliza haraka haraka ulete mafuta tuchome hizi kaimati. Thank you for the love, peace and love and unity. Thank you, Martin, for the love and the good words. Thank you for the love hearts. So people, today it's msheveve. This is a Kenyan. Zingine zimeanguka huko. Western Kenya delicacy. Thank you for the love. Please, people, don't forget to like. Mama is doing mshkaki. Pitisha hiyo kamera huko kwako kidogo.
Nikimaliza.
Mwana is doing the, I don't know if he called them skewing, so I think putting the meat in the tree is skewing. Thank you for the love, thank you for the laughter, for peace, for your generosity, your time, you choosing Mama. There are quite a number of channels, but you decided on Mama. That's a great support, and that's very kind of you. Thank you, Alice. Thank you, Martin. Thank you, Isaac Column. Thank you, Evelyn. Thank you, thank you so much for joining. Karibuni. I'm streaming from Nairobi, Kenya. I do it every day. I cook every day, so I eat every day. I'm not starving. And yeah, sometimes I offer the food to my neighbors. Christine, how are you? Moon, Jubeda. Thank you for joining, Christine, Moon, and Jubeda. Today, Mama is doing msheveve. This is a Western. Umeleta kikaango?
Nileta.
Ni sawa. Ungebandika maji basi hapo jiko liache kwenda bure. We are doing, these are pumpkin leaves. I don't know the name for the other, but it is also, thank you, thank you, thank you. Thank you, Moon. Don't forget to like, Moon, eh? Your favorite. Okay. So today you came across it. Mama has brought it home. I say I travel. So today you are in Mama's backyard cooking the food, your favorite food. So thank you. Thank you, dear. Mwana, Mwana, shika tu, si ni ule. Give it to Mwana. Hello, niangalie. Hebu ngoja, hunioni? Fanya hivi. Ulikuwa umesema ni soo 5? Haya, wacha nikutumie 5 alafu nichukue kesho asubuhi. Nimalize hiyo nyingine kesho asubuhi. Nitume kwa hii namba tu. Okay.
Papa, can we use your phone to go for shopping?
Which shopping?
We're going to buy some snacks.
No.
Me and Auntie Janet.
She has her own phone.
You're using it.
No, what are you doing?
It says snooze or stop.
Unaweza shika hii simu.
Hebu ondoka.
Ama Nitolee hiyo kitu hapo ndani. Toa hii. Hiki.
Watu wamezima hapo nafikiri.
Hajazima, kuna mtu ni kama anapiga.
Toa mguu. Toa hiyo mguu.
Toa, hebu toa hiyo kiti. Kuna mtu anapiga hapa.
Nikate tu.
Kwanza ni alarm. Sasa
Told you.
Otile.
Alarm kufanya nini?
Mm?
Sahi.
Leo ni msheveve, Magira. Leo ni msheveve, that is pumpkin leaves with hii nyama inaitwa mishikaki. Hii inatosha.
Alafu angalia hiyo. Hiyo itupe hiyo.
Inatosha hata. Msinywa.
Ni mbaya.
Kumbe umeona hivyo wewe.
Achana naye.
Kesho utaenda umwambie wewe.
Hakuipanga pale kwanza, jambo la kwanza. Kwa kwenye gunia ukimwambia nataka msheveve atakuchukulia. Inatosha hiyo.
Sasa sijui nichome hizi zimefura.
Choma tu hizo kwanza. Alafu ama ukatakata hizo mboga, ukimaliza hiyo na tunapika mboga.
Pika mboga.
Alafu nazamisha naziweka kwenye jiko ndogo.
Hizo ziendelee kunini, hata hizo nyama ziendelee kulainika. Mbu chengine hicho. Chukua hiyo miti. Nataka kuosha hii meza. Nipe hiyo maji. Ama unimwagie. I want to roll the mandazis or the jack fry. Is it jack? I normally use my table here.
Hizo mboga hizo kama tunazitaka tutafuta mlolongo.
Kwani
Hapo amenitoka kule kwake.
Hiyo msheveve?
Hiyo mlenge. Unajua juzi nimeenda kuangalia pale nikakuwa sioni, kumbe nadhani huwa haeki pale, anaweka kwa gunia. Wakati nimemwambia.
Si wajua hii nafikiri imetambaa kwa miti.
Hata hivyo. Sasa angalie kama wanachuna.
Sasa hii meza sitaki kuitumia ichafuke. Nikatekate hizi mboga kwanza. Hazitoki miti mingi.
Hazitoki mingi.
Na vile hiyo hata nilikuwa sijaiona.
Angalie tena. Ah, hata natoa ladha.
Kuna nazi ilibaki.
Uko na nini?
Kuna nazi ilibaki, alafu ama tutapika bila nazi.
Ah, hiyo tupike hivi. Tusiweke nazi.
Hii nayo.
Alafu ni mwingi kushinda maelezo.
Si alikuwa ataka umalize kusha msingi. Nayo mboga yenyewe ni ngumu kupata. Utapanda hapa hivi. Umesema nipike hii mboga kwanza?
Eh, tupike hiyo mboga, alafu unaikaranga tu alafu tunaitoa. Tunaweka kwa jiko ndogo.
Making Marlboro. They called Marlboro. Hi, Duan. We call them msheveve. Msheveve.
Very sweet vegetable with mrenda, mrere. It's hey, Marlboro. Marlboro is a cigarette. Hey, you people amuse me. Just too good. So this is a vegetable loved in Kenya, Western region, with mrere. And this is what I'm making today. JJ, where are you? I want to start doing the jack fry. Oh, sijakuelewa, nianze na mboga?
Anza na mboga, alafu kama ukizikaranga tunatoa tunaziweka kwa jiko ndogo zinaendelea kutokota.
Hizo zifunge kwa foil. Tulikuwa na foil?
Subiri nikaangalie.
Leta basi kumalizia hapo nyumbani. I'm not making my
Tukatakata hiyo kitunguu.
Oh.
Hiyo ni sawa.
Kitunguu na tomato. Na dania. Hiki moja si kinatosha, si ni hiyo tu? Mtu ameniambia natengeza Marlboro. Wajua sigara tumbaku ilikuwa inakaa hivi, tumbaku. Si unajua tumbaku vile huwa inapandwa?
Ule mti.
Eh, ule mti wa tumbaku, sio bangi.
Uona umekauka, sijui.
Eh. Sasa ukiangalia yale majani yanakaa kama majani ya matango.
Ya mlenge.
Mlenge. Sasa naniuliza kama natengeza hiyo. Chungu hujaleta basi.
Kaenda kuchukua.
Huyu mdada yeye huja tu kuniambia nisikule hiyo chakula napika. Sasa nitakuwa napikia nani ya roho? Napikia wewe na iko chini.
Umetoa meza.
Sasa wajua sitaki ichafuke tena. Ama nitaosha tena. Nitumie tu, nitaosha tena.
Kupanguza tu.
Jonathan, how are you? Thank you for joining. Okay, I'm not making Marlboro, I'm making msheveve. I'm making mishkak, and I'm making jack fry. Jack fry is a mandazi version. It's a mandazi, so that is what I'm making. I think to go very well with mishkak. Zikibaki hizo si utanipa niweke.
Zikibaki.
Unaweka mafuta katikati?
Naweka. Yenyewe hata si mingi mafuta, alafu hayadungiki kabisa.
Ameweka kidogo na nimemwambia ni ya mishkak. Hati yapimi step.
Anasema kila mtu akinunua anafaa akiwe na mifupa. Nilikuwa nasema siwezi kufuga hivi, lazima kufuga na mifupa.
Ndio sababu amesema auze hiyo mkia.
Nikamwambia Sitaki mfupa.
Na wewe wamweza.
Mwambie kama huna mifupa niambie nitakuuzia. Kama huna nyama ambayo haina.
Nyama mbuzi wa kweli kuna nyama ambayo haina mifupa.
Lazima mtu, yaani mtu akiuziwa lazima awekwe na mifupa. Hakuna eti mtu anauziwa nyama hivyo mifupa iache.
Hivyo hivyo bila mfupa.
Mifupa ache hapo. Nani bata kula mifupa bila nyama?
It's Mamas African Pot. Please do visit my channel. There are some foods I've cooked. You can see for yourself. You suggest if there's any that you want me to repeat. I'm always available and ready to. But most of the foods that I've posted are Kenyan or let's say African food. But in life, sometimes I try foods outside Africa. I do mostly Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi. Those are the foods that I do a lot because they are common in the eastern part of Kenya. I mean eastern part of Africa. So for today, I'm doing mishkak. This is a coastal delicacy, mshakiki. Coastal, that is Lamu, Malindi, Dar es Salaam, Tanga, all that region. It's a nyama choma, but for this one, there are spices. But today I decorated because them they just put meat and that is all. I've decorated with hiyo pilipili hoho yaitwaje kizungu? Haya. I've decorated with caps, pilipili hoho. Mwana does not know how it is called.
Kama mtu Google.
I also don't know. Uko umeosha?
Yeah.
Hizi tomato.
Sijaosha.
Niweke maji hapa.
Hiyo Google leo hajakuja.
Google hajakuja. Hey, Google jana alinishtua.
Google.
Anasema asalimiwe Google. Say hi to Google. So Mama African Pot is a food channel. Hodi hodi Ndung'u. JJ, there you are. Hi JJ. Amina is upstairs. Maybe if she's online, she'll answer. But she's studying. Mwana is here. Mwana, say hi to JJ.
Hi JJ.
Today I'm doing the jack fry. I told you I'll do it. I miss you. You didn't miss a lot. You only missed the hiyo unga kukanda inaitwaje? The mixing of the flour, that is the dough, and the skewing of the nyama, because you're doing mishkak, jack fry, ugali, and msheveve.
Mwana, kuna sukari?
Say hi to JJ, he's in. Martin.
Hi JJ, hi Martin, hi everyone. Welcome.
Umeenda?
Sijaenda mahali.
Si Lucy amekuja kuniambia ati mwataka kwenda.
Ah,
Weka hii simu kwa charge. Wamtengezea popcorn.
Iko wapi sukari?
Iko hapo.
Kuna sukari kweli?
Iko hapo chini pale ambapo kuna iko kwenye karatasi ya nini?
Yeah, Jack fry. I've already done the unga.
Karatasi kama ile lakini ile ya si karatasi ya sukari. Yaani ni karatasi Huwa naeka mikate nini hapo.
Hapo kwenye huko.
Angalia mifuko
Julius, wewe unatoroka. Jana ulikuwa wapi? Ndung'u.
Imagine hii kitu anaita jack ni mandazi tu. Ndio hiyo tunapika leo. Ati siku hizi ni wewe hujaniambia nipike nini? Hujaniambia hata nipike mataa, hujaniambia nipike mukimo, githeri, hujaniambia. So Julius is saying it's only JJ who is hard here. I said Julius does not tell me what to cook. JJ says, even Martin stopped telling me what to cook. I had to Google. I think you be left because I said about jack fry. It is fried jack. Ah, whatever. Let me do this, then I'll look for that. Dorothy, how are you? It's fried jack. Okay. It means the same. It's only that the words are interchanged. Karibu Dorothy, welcome. Thank you for joining. Mama today is doing fried jack, not jack fry. I don't know.
Ni tisa hii.
But ni tisa. Alete hivyo vitunguu hapa hivi. Alafu hiyo uonyeshane. Alafu uchukue hizi mboga uende uoshe.
Na hii mito si tutapunguza.
Nini?
Okay.
So there are my mishkaki. That's what we are doing today. There, I've already skewed them. Talked about. Even you disappear. But I'm glad today you're there. Thank you for joining. Don't forget to like. It is important for Mama. Is a what? Is a fresh fruit. Yeah, okay. I know you didn't finish that. Julius and JJ, your name starts with J. But JJ is called Joseph. So you saw the nyamas? JJ, did you see? Martin, I've done the stewing. Mwana, njoo na nini? No, I'm not having fish. Nani, njoo na ile kitu inaitwaje? Chungu, afu uje na ile ya kufunga here. This is what I'm doing. JJ, you see? This is not fish. Okay? Fish fry. No. You didn't tell me fish fry yesterday. You said jack fry. Is it jack? You in fact, you only gave one name, Jack. You said Jack. But I went, I made Google my friend, and I got what exactly you meant. I'm just keeping the unga to rest. Mom, hello, how are you? Thank you for joining. Karibu. Missed what? Where were you? Okay, let me do it. Let me show you again. Hizi ambazo nishatumia toa tupate nafasi. JJ. Here. Okay, JJ. This is what I'm doing. Jack fry.
Labda kuna tena.
Yeah, I'm told labda curry powder.
I'm told that they have to rest.
Kitunguu hicho.
So I'm resting them. Umeona JJ? Not fish. Ah, congratulations for the new president. Then we should celebrate. Congratulations, congratulations for having a new president. That's nice. Karibu, karibu, karibu sana. Ineza Baraka, who graduated you as president. They are celebrating the president, not the. How are you, Baraka? Karibu, thank you for joining. Mama today is doing. Yeah, I am very old. I am old, but I'll hide it. You don't have to say that. Moana was showing the meat. Later come she saw the mishkak. Moana was showing the mishkak. Mwana, onyesha JJ mishakiki.
Anachekesha.
There. You didn't look. We want to put them in foil for the time being so that they continue. I am cooking. I'm cooking that is shown in the camera, and I'm cooking vegetable, and I'll also do some mandazi. Where are you? Where are you stream? I mean, where did you join from? Where are you watching from? I'm in Kenya. I'm streaming from Kenya.
Mpata kitunguu.
Ingepikwa hiyo sana.
Maliza hapo, tupike tu hizo mboga.
Azilete ndio tuziweke kwa hiyo jiko ziendelee kuiva. Hi Ann. Yeah. Democracy. I'll start with doing the msheveve first, because the rest of the I mean the nyama needs some time. Ifunge na
Foil hii hapa.
Ifunge.
Nifunge moja moja ama zote?
Ah, zote tu. Hata kama tungeweza tungeweka tumakaa kidogo pale ziendelee kunini, alafu ndio tuchome. Ziendelee kulainika. Umeweka mafuta
Nimeweka mafuta.
Kidogo niweke chumvi. Ibrahim, how are you? Sell no, when? I'm just cooking. No, I'm not selling. I have a huge family in Africa. We live, or shish kebab. We call it mshkaki. Ndio vizuri, hata si lazima uibane sana. Hivyo.
Fish kebab. We also, you know, kebab, it's different from mishkaki. We also do kebab. I know I've done kebab. That time the oil poured. Baraka, I'm not a young girl. I'm 60 years old. I'm a grandmother of one, a mother of three, a retired civil servant. I'm streaming from Kenya and I love cooking. Cooking is my passion. And if Baraka, this is your passion, you're in the right place. So be joining me. I do it every day. And for today, thank you for joining. Don't forget to subscribe. No, this selling, I don't know what you're asking if I wanted to sell. But there's nothing I'm selling. I'm just making food for the family. And you sound African, so you know the setup of an African family. We have huge families. So when you cook, you cook for the family. And we are also very generous. When it is excess, we share. Africans are very generous, so we do share when it is excess. Ongeza jiko.
Unaekelea hapa kwa hii?
Eh, wekelea tu hapo. Ndio sasa tukimaliza hapa tutachoma. Ile ndoo ilichomeka, songeza huko kando, usichome meza. Vuta. Vuta, vuta. Iko wapi hiyo?
Ime
Sure. Nijifunike mkono.
Moto kidogo.
Kuna kitu nitatumia hapo polepole. Haya mafuta ni nyingi, umepunguza?
Sijapunguza.
So let's start with our msheveve. Thank you, thank you, Martin. Asante, Martin. It's good. You normally like raising my esteem. Thank you. Thank you so much. Mwana, lete power bank. Lete power bank, hii iko karibu kuisha.
Gani?
These are the vegetables I'm doing. I'm doing the vegetables. I'll use the knife to measure the curry powder. Don't mention it, JJ. I'm using the knife.
Hiyo hiyo hapo hivi. Hiyo Janet. Mwiko hujaleta. This is for the vegetable. I want to finish with the vegetables, then I do the, because it is for trial. I don't know whether I'll be doing it the right way with JJ here around. I am bound to correction, but I don't mind. This is pumpkin vegetable. JJ, Martin, Ineza Baraka, and hiyo tuilete karibu. We don't measure, we measure with our eyes. Kitambaa kimeenda wapi? Nimesema tusiweke nazi.
Tusiweke.
I normally add coconut, but Mwana is not into coconut. So I'll just do straight. Tubandike, tupike sima kabisa pia. Itakuwa rahisi. Ama ile itafura sana.
Tupike hiyo kwanza. Hiyo
Alafu sasa tugeuze geuze ile.
Unageuza.
Nataka tu ilainike zaidi. Thank you for the love and thank you for joining. To the fryer. What do you mean fryer, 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 fryer? For frying the, okay, yeah, that's why you request, because I don't understand that question. But it's okay. Bring it up again. What happened to the fried? I also saw that. I saw the fried beans. Is it fried? Refried beans. I did. I saw that. Tomorrow I'm doing a Western bean with sweet potato called muchenye. But fried beans I don't want to do without visiting Google, because it is not enough. I won't get enough information. Eri, first son, how are you? Thank you for joining. Karibu. Mama is doing msheveve, mrere and ugali with ugali.
Hizi lakini usizitupe, utazitia kwa maji ndio utazipika tena na mataa. Si kuna pin na mataa kesho. Inshallah. Mungu akipenda. Ile unajua nataka kuzisukuma, nikizikata zinakatwa mara mbili. Sasa hii utaweka kamba hapo ndio kuiva tusukume, si ndio?
Mm.
So there you are with my msheveve. Ananichekesha. Ati hiyo chakula usikule hata kidogo peana. Mahamri.
Mm.
Hmm? Kwa nini? Yeah, I'm not refuting. Catherine, how are you? Mkawera. Thank you for joining, Effie. I am good, first son. Eri, first son. I thank you for the flower and thank you for the love. I am good and thank you for joining. JJ, I wanted to start with a Jack because that name sounded so funny. I was looking for jackfruit, then only to realize. Thank you for the love too. I am good, first son. Only to realize it's something that I can do. Wale wanachezaji mpira mwingine huko upande huu na mwingine. No, this is not bitter leaves. These are slimy with pumpkin leaves. You see there? See? I just see? JJ. So they go very well with ugali. This is Mwana's favorite. Today it's no bitter leaf. Utasongeza.
Sawa.
Tamwaga maji kidogo tu. Kidogo. Today it's quiet. Sally is busy. Janet is also busy. I only have Mwana around, and Mwana talks when Janet is around. Mwana mwenyewe ni mgonjwa yuko amechapa mkwe. Catherine, yes dear. Wale hii yao huwa wanaiweka hivi, wanaiweka na hawasukumi, wanaifanya hivi,
Ah.
lakini tutasukuma, alafu wanakata katikati.
Wanachoma.
Lete kibao utasukuma, lakini tupake hapa mafuta. The new one. Hivi.
Ah.
Thank you for the love. This one you can put it whole.
Unaongeza maji huo.
Eh, huo hujaiva.
Mm.
You can cook it whole or you cut it katikati.
In the middle. JJ. Table cleaner. What? Mwana, you hear that? JJ is saying you're the best. Kata mafuta hii kisu. Sami Baruk, how are you? Thank you for joining. Mandazi. Nipangie.
Situweke unga hapa chini. Shika.
Nashika. Si nimeweka mafuta mengi.
Sielewa kuna makelele hapo.
Sikusudi.
Lakini huwa watoki nje, huwa wanatoka mara moja moja. Huwa
Hii hata usukumi kufanya tu.
Nilikuwa wanacheza na wale watoto wa pale ambao waliondoka.
Hawa ni baba.
Nilikuwa wanacheza hao watoto hapo, kama jirani.
Ah.
Ule mama wale mchino dogo. Sasa nilikuwa akicheza na hao watoto wao wale wazungu wazungu.
You see? Ah, no, I just do two halves. Oh, you want me to do like mahamri? These are too small. So if I cut, they will be very small.
Leta hapa nikusaidie. Sina tena mkono.
Hii mboga naona utaihamisha.
Tairi atahamisha.
Lorato, how are you? Thank you for joining. Let's do Mexican mandazi. They are called fried jack. That is what I was told they are. But as we call them mandazi and we roll them, we use the rolling stick to roll. But this is what I saw them doing. So let me do as they do because I want to travel to that country. You put a line in the middle. Yeah, but they said sometimes it bursts. I will. I know. I saw that. I will. Danka Patrick, how are you? Thank you for joining. Nasema nikate katikati. I will. Today I'm going as per the instruction. You see, even I'm not rolling, but in Kenya we roll. Inafura. Sijui uanze kuweka hicho. Lakini mafuta yatakana, wacha tumalize. Tukiweka tuweke kabisa, si ndio? Maureen Onyango, hi. How are you? I'm doing a version, a mandazi version of the Mexican. I don't know where this, I don't know whose recipe this is, but I think it's a Mexican recipe, is it? Okay, good. I didn't say, I said I think. I said I think. That's why it's good we are around when I'm doing anything you suggest. I'm not Google. So thank you for the correction. I've traveled to Belize. Okay. How are you, Bashpat? Thank you for joining. Basi aitwa jina la kutukana. Sikulisema. Watoto wapatiwa majina hata.
Mafuta
Naweka.
Kwa sababu yes, son, tell me. Ni chafu ndege huku kando. Alafu usiziweke kwa moto ziendelee kufura. Yeah, I know you cut here, you cut here. See, that is the way it's. Ay, you Balante, how are you? Habari za jioni njema, si chapati, ni fried jack. Umepotelea wapi? You lost, my dear. This is my daughter. She's called Mona. Today she's the only one around. The others are reading. The others are busy doing their reading. How are you? I'm not making chapati. I'm making hiyo kitu. Hiyo, the one I mentioned. How is Mombasa? Ay, long time no see. Can we see the jack frying soon? Soon. I want the msheveve to boil kidogo, then I put the oil. But this is the easiest way of doing it, guys. Bwana, inabidi. Napenda kupika. Ah, black man, you missed. Everybody missed you. They were asking, where did you go to? I said he's busy in Mombasa, basking in the sun. Otherwise, how are you? Nice to see you. Nasema ukikata hivi, unakata na hivi. Lakini sitaki kukata hivi. Itakula sana.
Hiyo tena ananichekesha.
Hajatokea bado.
Na ni yes alikwambia tengeza.
Can I? No, she's busy. One minute. Let's finish this. Then you'll see her. She's just around. She's always here. Mona Lisa. I so like the lady with a mystic smile. Ashakupa jina, anakuambia wewe ni Mona Lisa, mrembo wa kusmile. She smiled again, the mystic smile. She did that mystic smile of Mona Lisa. Ah. The lady. This is famous in America. Yeah, this was suggested by JJ. And you know I love trying. I didn't know you don't use a roller to roll. You only use your strong fingers.
Inachokesha mkono hii.
Eh. JJ, what are you saying? This is tiring the fingers.
Afadhali kusukuma kuliko kufanya hiyo.
Nakwambia. Sasa si tumemaliza, weke mafuta. Mona Lisa is here. Balante anakusalimia. Sema hi.
Hi Balante.
Hivyo tu. Ana majina hapa hivi. Native America, here in America, they call it bread. We call it mandazi. By the way, we have it here in Kenya, but we don't use fingers to, and we don't put a lot of oil.
Harakisha zisije zikashika. The bird has visited me.
Na nini nabandika hapa hii mboga?
Eh, hizo zitoe tuziweke kwa sinia. Keishan, hey, hello. Thank you for joining. Have it. Karibu. Mama has gone all the way to America. Is doing chapati ya Kiamerika. Mandazi ya Kiamerika. Let's now put the fryer. Kama ungeweka ile kubwa tuziweke zote pamoja.
Ile ni garaji kubwa sana.
Acha kusumbua, litateketeza.
Tuchome tena hii ndogo.
Kwa sababu nazo zataka haraka haraka, zataka kugeuzwa haraka ndio zifure vizuri. Hata hizo nyama tuweza kuzichoma na hiyo.
Eh, tunasema haina lazima iwe jiko kubwa, tunaweza choma kaa kicho. Hiyo tunaiva haraka.
Mona Lisa by Net King Cole. You Balante, stop disappearing. You just on and off, on and off. Like Kenya Network. Keisha Neve, welcome. This is Mamas African Pot. It's a food channel. We cook, we eat, we share the style, the cooking style we borrow. Mama sometimes travel all the way to where food is to try. But one of these days I'll be traveling. I'll be coming to your places. My first stop will be, I don't have to say it. But soon I'll be bringing you foods from where they are made with the people who are making it. Yeah, it is a little different. Mandazi, in fact, mandazi has some meat inside. This one is flat. This one is flat. Hii mafuta yake tena inatakana iwe moto. Tutaweka hizo za kwanza kwanza. Zingine tutazifanya round.
Nataka. Wewe umekula mpaka ushamaliza.
Ah, mimi sitaki.
Maria ameenda.
Umetuma na maji?
Eh.
Ashatuma na maji?
Umetuma?
Umetumana. Baada kutumana kwa sababu anaona akitumana atalipa.
Yeah. This one at least was not as hard as tortilla.
Baba. Baba. Baba.
Why? Because of Trump. You might have a hard time. I'll go to other places, and if you are there, easy. I'll use you. If JJ is there, I'll come through JJ. Soon he'll soften up. You're calling me, Mama.
Thank you.
You said Baba.
No. I'm watching you.
You are. But you know what you're not supposed to do?
Talk.
Hata watu wa Nairobi mandazi yao wanatengeneza hivi.
Wanatengeneza na mkono, Wanasukuma.
Lakini wanasukuma.
Eh. Ah, alafu hii wajua haina unga.
Yaani Ni membamba kama hivi, lakini
Na haina unga. Haina ona hii itakuwa haina unga, mafuta yatakuwa
Huwa nasukuma bila Unga.
Uzuri wa hii. Yeah, I'm playing with the dough.
Baba, It's dog.
Eh? Dough.
Dog.
Dough.
Ishakuwa moto.
Haya, weka. Weka haya ya kwanza. Isaac, niambie waonaje? Ana enjoy kweli? Mbona ipande juu haijakuwa moto? Nataka mafuta moto. Eh, geuze geuze geuze, itainuka.
Comment.
Naona mafuta ni kama pilipili.
Amaz, how are you? I'm not getting you. Why is it here for? It is here.
Why is this video here?
Okay, go eat your whatever. Ni hivyo tugeuze geuze. Ni hivyo hivyo na hivyo hivyo. JJ, you see Mana is doing the hujamulika hapo. Please.
Sasa si uende kuangalia TV. Nakumbuka.
Igeuze iangalie huko. Leta nikushikie.
Kugeuza.
Na iko mbali. Iko mbali.
Ndio basi nimulikia.
Ni kama vile Vile mahamri unapiga mafuta. Ilikuwa pila kwanza.
Ndio hilo hapo.
Hujalitoa?
Halijaiva.
Hii nini baking powder nayo pia
Ishakuwa sana muda mrefu.
Ishazeeka. Na kopi tu. Mapishi na kopi. La kwanza leo
Nadhani ndio hili.
Liko
Na iko na moto. Kama utaniwekea mimi nitageuza.
Sasa. Yatupie mafuta juu. Toa hiyo, ishaiva. Ukiona imebadilika rangi tu. Ishaiva. Yatupie mafuta juu ya fure.
Huo moto ni mwingi na nishinda.
Nataka ehe. Ageuza hilo la chini lalita fura. Asante, asante Isaac. Thank you for that reply to that gentleman. Geuza tena, yakikuwa tu vile utoe. Then after this, I'll do my mishkak. They're softening up. Toa. Nilijua tu hiyo nini, hata kumbe ningeongeza hamira, lakini wanasema pia usiweke nyingi, usiweke
Hamira mingi.
Usiweke baking powder mingi, nafikiri utafura tumbo ukiweka mingi. Nilikuwa nataka uondoe kichwa. Ah, inafura vizuri. You should let loose again, involve and narrate sometimes.
You should let loose again and good. I'm alright to you sometimes for you second. Okay. Ishaiva tu.
Bado haijakuwa kama vile.
Ishaiva. Kwanza wenyewe wanaekaga moja moja.
Tumaliza saa ngapi?
Hapo sasa. Haya, geuza geuza hiyo.
Hiyo moja.
Ah, sio kugeuza, utupie mafuta juu ya hiyo. Na usinitupie.
Sasa weka nyingine.
Wa kesho kwa sinema ana.
Weka nyingine.
Weka karibu. Okay. Greetings to you, baby girl. Hii imefura vizuri hii. Basi atakana ifure hivi. Eh. Wow. Mafuta ndio yamekuwa moto sasa. Tosha, imeiva. Toa hata hiyo, geuze kidogo alafu toa. Yeah, but she's disturbing. Lucy is disturbing. You don't know Lucy. Hey, Lucy will even run with the camera. Yeah, sometimes I do, especially when I'm doing not live, because they don't allow kids on live, so I don't allow her. I once got tagged because of letting her. So I'm very careful with the kid on live. They don't allow them to speak. Toa, toa hizo chini. She's 9. She's 9 years old. In live, they don't allow kids. Okay, they allow them, but they're not allowed to speak. Bongeta Muthembu. Hey, how are you, Muthembu? Thank you and welcome. Mimi nimeweka mafuta mengi pia. Ungeziekelea hapa juu kama kuna nafasi. Nafikiri pia inatakana saa zile zile unaiponda ponda unaiweka. Unaona hiyo vile imefura? Hauiweki kwanza ifure nje. Geuza. Learning.
Hiyo DJ mwenyewe mbona asemi?
Ananielezea juu vile nitamwacha Lucy. Jelly Beans, how are you? Thank you for joining. Karibu to you. Are you seeing? Do you like the progress? JJ? How is the progress? But I think I made one mistake. I think I'm just supposed to roll like this, then I put it in the jiko.
Onyesha na hiyo moja ambayo ime I'll inquire. I'm telling you, I was once tagged off because she took my phone and started doing the live. So I'm always very careful, very, very careful, because I don't like editing. I like doing this live. Editing is a lot of work, especially for mama. Sometimes I take a day editing, but with this I just do, I finish. Yes. Wekelea sasa hizo, usisishare. So there we are with our mandazi, American version. Now you retrace, my dear. Makaa yako sawa ya kuchoma.
Bado sima tu peke yake. Sima haina shida.
And they say you eat it hot. Yeah. Geuza hapa hivi nionekane hivi. Nani?
Mama, naonekana.
Ah, there. Just see. With mandazi, they are always fleshy inside. Okay, next time. This was just but a trial. There. And surely sweet, eh? Ni kama mkate. Tastes like bread. You know, mandazi, we put sugar. Okay, Jojo. Amesema si America.
Yeah.
Brother. Bra, Belzia.
Nakwambia si mko kwao.
Alice, these things are very sweet. Kuna haja sima kweli?
Mimi nitapika sima kidogo. Mnaweza kunywa chai kesho na hii. Nitapika tu sima kidogo.
Amwambia kama ningetengeza maharage. Scrambled egg, cheese, and fried beans.
Subiri nipasue kile kitu kwa sababu kitambaa. Moto huo.
So here, and I love it. It's done. I love the taste. Without even the refried beans, it's tasty. So I'm imagining it with mishkaki. This is a borrowed recipe from Belize. Belize. JJ, where Belizean is in what continent? Usonga mbali.
Utawasha taa? Umeweka hii kwa charge, si uwashe hii.
Wewe na hii kabisa.
Shika weke kando ufunike, alafu utoe meza uweke hii hapa hivi. Wewe uchukue kitu kidogo ukae hapo. Mtamu. Tamu sana. Lakini inanonesha. Isaac, umeona? Chakula ya uraibuni. I only ate one. And you know, I kept this flour for more. So tomorrow I'll make some more. I loved it. Martin, I'm done with that. So come closer, we do, wait for me. Come closer, we do nyama, nyama, nyama. Is it mshikaki? It's hot. Ungekalia hicho kidogo hapo, sitakuwa juu.
Nataka kuweka hiyo simu hapa chini.
Alafu ukae hapa. Alafu kikombe cha maji. Ah, Central America. Same as border with Mexico, Guatemala. Okay. Then it's the same thing, eh?
Ingekuwa hiyo maji ya kunini na naweka chumvi ama
Ah, una akili.
Tunazifungua hivi.
Kabisa naziwekelea. Martin, did you get your mushrooms? Also use this jug to make the dumpling. I saw this. I saw before you said it, I saw the dumpling, the Poland dumpling. I saw it and I loved it. Mushrooms from sweet country food. I saw it. I just wanted to surprise you. I show you that I know your foods. I said I will do it to surprise you. So there is my nyama. Ah, ah, siweke hivi kama hivi.
Na hii midude haitaungua.
Ah, siko ndani. Well, I ate. Okay, two. Okay, two, two. Nimekula ngapi? Hizo mikate. Ah! Look at mwana.
Nimekula moja ile kubwa.
Si ndio namwambia JJ I only ate one, anasema ati nimekula zaidi ya moja. Anahesabu yeye.
Labda amekuona.
JJ. Smells nice. I wish you're just around to hear, to feel the smell. Ah, singeweka hiyo. Wajua hii maji huwa ndio isikauke na mafuta.
Hiyo chumvi.
Shika.
Tunamwagia mwagia.
Lakini si bado haijaanza kutoa moto.
Ah, iko kwa juu.
Ah.
Lakini sasa imekuwa
Yeah, I only ate one. I ate one. Even Mwana said I ate one big one.
I'm being shy. Fagia tu.
Ah, kumwagia kwa mafuta.
Unajua uzuri kwa zimeivaiva. Utazirudisha tu kwa nini? Jenny, Jenny, Jenny is studying. How are you, Edward? Barbecue, yeah, we call it mshikaki. Yeah, it is barbecue. That was nice, really nice. Tageuka kweli, miti ni mepesi, ndio miwili miwili.
Utageuka tu.
Wenyewe ushika hivi.
Si ni vile vyuma.
Ah, hizi hizi Mombasani.
Lakini tuna vile vyuma pia.
Tununua. Then we do this, after this we do ugali. But this one we'll put them in foil so that they stay cooked. Alafu tarudisha pale.
Gani hizi?
Tia maji. Isikauke. Nice color. In fact, one thing is missing, the red capsicum. I heard Wakesho calling it capsicum. Capsicum. Yeah. Hii mbona ziko loose? Hizi mbona ziko legelege?
Labda hazijanunua. Hiyo tu zitamwagika.
Yeah, ukishika. Wajua ule mtu ukishika. This is beef. This is beef. Ule mtu ikichomeka ile nyama ndani
Inashika.
Futa mahali matumbo yake. Tuweke hapo kuna moto.
Hapa pia kuna
Mingi.
Huyo mtu wa kibanda ameuliza, unajua kuchoma hiyo kitu? Ambaye sijachoma.
Kwani umemwambia unachoma nini? Wewe nawe unaenda.
Tu umemwambia wewe.
Ni yule Mkamba.
Usiwe Mkamba.
She knows. Ati we mwana hujui kuhesabu, nimekula zaidi ya moja. She's laughing.
Ameniambia kumbe umeenda kuchoma mishikaki huko. Sinamwambia kata zile za nini, wewe ndio umemwambia.
Kumbe wasema Mkamba. Na mafuta tungemwagia mafuta pia kidogo. Lakini niliziweka na mafuta. I marinated. I did the marination, then I put in foil. Then now I'm doing the choma. Best chef. Mwana, today Martin says you're the best. That now she qualifies. Well, Janet says she's studying. Another fry jack. Oh, you've made me feel shy. I am waiting for the nyama choma. I'm shy. Anasema unipatie nyama nyingine na mkate mwingine.
Pole tena.
Ah, ah, sitaki. Hata nicheka.
Labda hawajakuona.
Ameniona, amesema nimekula zaidi ya moja. Jelly beans. Susati. What is susati? Hakuna haja ya kuweka mafuta. Lakini najua kuchoma. Wewe hujui tunajua kupika.
Nani?
Miguu ya ng'ombe.
Ah, yule mtu.
Yule Mkamba wako.
Kwanza siku moja aliniuliza, kwani hiyo miguu ya ng'ombe huwa mnafanyia nini?
I don't want, JJ, I don't want, I'm waiting for nyama. Thank you, thank you. Special, yeah, very special. The goodness is the girls are not here to make noise, so I had my humble time to make, and I like it. So I'm just doing this, then I do my ugali. I wish, Martin, you are around to have a backyard taste of the meat. And JJ, this is special dinner. Smells nice, very, very nice. Amesema good job, leo tumefanya kazi nzuri. Martin huyo. Geuza hii.
Hizi zinaanza kupiga mabomu huko nje.
Mtu mwingine alisema huwa akisikia hizo anaogopa.
Sasa siku nyingine nilifanya hivyo wakati natembea hata nishtuka.
Mi pia sipendi.
Nilishtuka wewe.
Unikumbushe nimtumie huyu pesa zake za mchungu. Edward. This one today, the only partner I had was for the jack fry. But this one, okay, I started with Martin. Let me not lie. He even gave me the name for the sticks. So, okay, he was there. The jack is your partner for that. Ketchup. Oh, okay. I didn't get your question, but after I finish. Ketchup, not really.
Kumbe tumeweka katikati sana imechomeka basi. Imechomeka hii kijiti chako.
Nani moto? Ishaiva. Lete zile ile foil ufunge. Ufunge tuweke hapo kando. I think I'll use ketchup, but no, this one is taken with tamarind sauce.
Tuzime hii.
Yeah. Ndani mataa yashatengezwa. Imekupepea hii.
Inakuja moto tutafuta kesho.
Kesho utaikumbusha.
Hiyo nizitoe niziweke hapa.
I did some tamarind sauce yesterday. That's what I'm going to use. Yeah. Some I'm removing it. I've been putting some water. It's ready. Because I'd foiled it first. Martin anasema weka maji.
Niweke maji hapa.
Lakini toa.
Nini tu.
Ni bado. Let's do ugali. Don't go. We are doing ugali. Then we close. Oh, it's coming out. I'm just imagining with jack. So sweet. Weka maji kidogo, alafu funge.
Sasa ni
Mwagia maji.
Niweke maji hapa juu.
Yes.
Rauke sana.
Itastuck na hii soma.
Kile kijiko ukitumia, si utoe hizo mboga utazipeleka kwa nini?
So kuna nini? Ah, hizi nataka niziweke hapa.
Na sinia yake hiyo. Ama toa funiko wekelea hii sinia hapa. Ndio zisipoe.
Niwekelee hapa juu.
Eh. There. Na ziko na pilipili, sijui kama Lucy atakula.
Lakini haina pilipili mingi.
Haina mingi. Umeonja? Utaongeza makaa? Now the next item is ugali. Let me get my sweater. It's cold. Yeah, it's a bit cold. Not good for an old woman. Hey, chef. Enjoy dinner and have a nice dream. Same, Martin. You leaving? I'm doing ugali. But anyway, same, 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 Martin. Thank you. Thank you for your company. The ugali, you know how ugali is done. So thank you so much. Tungefunga kwa sababu sima. Si ndio? Ama maji ya kuchemka si ndio ungetumia?
Lakini kuna mafuta.
Oh. Love you back, Martin. Love you back, love you back. Hii ugali tungepika tu.
Tungepika, basi sawa.
Since the major items are done, ugali is always, we always do ugali mboga. So let me call it a day even so. So I wanted to do ugali with you people. I don't know if you... Ugali is a cornmeal popular in East Africa. Yeah, so hii maji ni mingi sana.
mingi,
Yeah, okay. Wait, JJ, don't go. Let's do the ugali together. Yeah, Mona, she's very good. By the way, it's not a lie. I'm always defeated in koroga. Is it mixing? She's very good. Mona, the best ugali.
Basi mimi hiyo sima ndogo natumia mwiko huu.
Eh? Ni nyingi.
Nitatumia mwiko huu.
Haya. So lete niendelee kukorogea.
Hapana. Ishaiva huo sasa. Kumbe sasa mandazi nimeyapenda.
Ni matamu?
Nasikia njaa.
Mona says mandazi are very sweet. Mohana. Matamu. She's taken two. Me, I only did one.
Unajitetea sana.
Ameniambia nimekula mingi sana, nitamaliza. Matamu, umemsikia eh? Isaac amekusikia. Matamu. Ah, Isaac, I'm so happy you're still around. Nami? Nataka kuchukua kwa chini kwa chini.
This is now the second one, JJ. There. Cheers. I didn't know they're this sweet.
Unakoroga nini?
Hata unaambiwa.
Unakoroga maji, hata kama nakwambia unakoroga maji yenyewe hajakuwa moto.
Wacha tumalize kupika sima ndio tutoke, si ndio? Isaac bado yuko. Matamu means sweet. Si, hata, yani I'm returning back. Narudisha mapenzi, Isaac. Nimeona umenipenda zaidi. So, narudisha mapenzi. Nawapenda sana tu. Balante. Please like, share and subscribe, people. Like, share, subscribe. Asante, asante, Isaac. Like, share, subscribe. It adds a lot of value. A lot. If you're visiting for the first time, please subscribe. How are you, Edna? Welcome. Thank you for joining. Mosquitoes have started attacking me. Haraka sasa, maji yashapata moto. Umekaa unga gani wa muhogo?
Unga wa mahindi.
I did. I said cheers. I said cheers. But they are very few. You know, I made few. I didn't want to make so many. I've counted them. Asante Isaac. Asante, asante. Nakupenda zaidi. Lot of matoke. You see, I knew you were in Kenya and you just disappeared like that. Hi, Sharon. Always, I will always blame you for not coming here to have, I would have made this, what is it called? Fried jack for you. And vegetable pilau. You know, I really suspected you were here. Next time you come, we go to Turkana. Do you go to Uganda? Because Uganda, they do a lot of matoke. And I like that smile. Yeah, okay. I remember you said September. So this one was just a by the way. This was the right time.
Huko kina Jasaini.
Huu mwiko ni mfupi nawe. Utakuchoma.
Chakula jirefu.
For last year. So the postings were for last year. You really made me wonder how this guy said September. Even kina Jenny were like, "Ah, Balante came and went." So we are waiting for you in September. Welcome home. Welcome to Mamas African Pot.
Where we cook, all of us, the girls, you also, you'll be involved. So whatever we cook, you'll be supervising and telling us this is what we're supposed to cook. Ah, okay. So you normally come in late August to September. Jelly Beans, your brother and sister. Hi, brother. How are you? Thank you. Thank you for joining. Thank you for the love. Thank you for the love heart. Wow, this is hot. I need a longer mwiko. Oh, nice. Nice, Jelly Beans. What's your name, Jelly Beans? Napika ugali. Sima, sima. Ugali. Huku Nairobi twaita ugali. Mombasa twaita sima. Na najua Tanzania ni sima pia. Ugali wa muhogo na mahindi. Muhogo umeisha. Kesho tutanunua unga. Hata unga naona umeisha. Makaa ya mawe. Haya ni makaa ya kweli kweli, makaa ya mti. Oh, protest. Ah, yeah, it was scaring. But you know you don't go to town when you come. Asante, Isaac. When you come to Kenya, you don't, because the protest is only in town, so you avoid going to town. And good enough, I don't stay in town. I'm very far from town. 15 kilometers. Nakukorogea uji, mimi sikorogi ugali. Unawaka vizuri mpaka. Alafu sasa kuna baridi yako ka ujoto joto kazuri. Ni mkaa wa mti huu, lakini sijui mti gani. Na mi napenda kupika na mkaa, chakula changu chote. Please subscribe, like. This is a food channel. If food is your passion, please subscribe so that you join me every day in the evening. I do this. I cook. I cook mostly Kenyan foods, or rather East African foods. But sometimes I beg and borrow recipes from good friends. Yeah, and if you have a recipe you would want me to try, I don't mind. I don't mind trying. And if you have a chance, please do visit my channel. Sana, kitamu sana kuliko cha gesi. Please do visit my channel. Kinaiva vizuri. And I'm very glad you joined. You chose Mama.
Itokote.
Niache itokote. Itokota. Ah, itarukia. How are you, Patel? Thank you for joining. Karibu.
We are cooking ugali, sima. It's a corn meal, popular in East Africa. And this is a food channel. We do East African foods, Kenya, Tanzania, and Uganda, sometimes Rwanda. But these foods of this area, they're all common. I'm cooking sima. It is called sima. It's a corn meal. Weka unga basi ndio. But this is a mixture of corn and cassava. Not really. If maybe I'm doing rice, I don't have to make ugali. But if there is a mboga, I do ugali because of the mboga. But mostly if I make chapati, I don't need to make ugali. But there are homes in there are places that ugali is like paramount. You have to make ugali. There are people who don't believe in rice or chapati. Basi basi, usiongeze. Hii sasa na mrenda.
Basi sijaweka unga wa mahindi, wa muhogo.
Wa muhogo, sasa si utaweka huo wa muhogo. Yale mandazi matamu hata nimeshangaa. Si mandazi yale ni asubuhi, inshallah kesho asubuhi. Tukijaliwa na Mungu salama. Auliza, Isaac auliza yale mandazi ni ya asubuhi. Ya mandazi ni ya asubuhi. Saa hii si waona twapika sima na zile nyama choma. Kwa sababu najua ungeshangaa wala vitu vingi. Mandazi ni ya chai. But hawa wazungu waita chakula, yale waita chakula. Basi, mpaka uongo si mwingi mama.
Mwenyewe bado ni uji.
Ongeza unga wa muhogo mwingi. Tunajihami. Tunajihami kwa chakula cha kesho. JJ, you see how Mwana makes ugali so smooth. I can't do that. Na wewe mbona huonekani?
Huonekani.
Ni neema, ni neema, alafu ni changanya changanya. Wapika hiki, wapika kile, na siku yapita kwa neema.
Kusali.
Oh, saa zingine ukiwa marahaba, yu wapi?
Nasikia anasema nasikia njaa.
Nasikia mama shikamoo. Wajua sasa kama kwa mfano, yeah, she's the best ugali mixer. That is true. Kwa mfano niko supposed kupost kila siku. So lazima nitafute, kama pengine sitaweza, lazima nitafute chakula rahisi cha kupika. So kila siku huwa lazima nipost. Ah, Isaac. Kwa kweli nashukuru nashukuru Isaac. Antonio, how are you? I'm not the one cooking. She's doing ugali. I've done the rest. We did the rest. Now this is the last item. We are ready to serve. But thank you for joining. If it is your first time joining and you are passionate with food, please, Moses, how are you? Please subscribe. Thank you for the love hearts. Please subscribe. I cook every day. What are the ingredients besides corn? There is a cassava, but this is optional. Most of the time people just do corn. The cassava I put is optional.
Family is good. And you, Moses? Kesho nitakuwa tena pia. Ndio nakwambia kama pengine ukiona ujua, ukiona napika, jua hapa hivi leo mama, lakini lazima ni post. Lazima nijaribu, lazima ni post.
Ishaisha mimi natoka.
Lete tufunge basi. So ugali uko tayari, mwana huyo.
Kwa njaa.
Eh?
Ninakufa na njaa.
Kuna nini mandazi hapo hivyo. Si mandazi, sijui anaitwaje.
Wewe na hujakula
Umetokea huyo anatoka kusoma. Hii sasa inaendaje Arabi? Good to say nimemaliza. Tumepika pamoja. So nice to say that I am through with the cooking. I appreciate your company. I love you. I love you so, so, so much. Thank you for your support. Let's call it a day. May God bless you all. May the favor of God be with you. Thank you. And let's say bye-bye. Let's meet tomorrow. We do more. Same place, same hour, here and always. Usiku mwema pia, Isaac. Kimberly, bye. Bye, and thank you so much. I don't have words to tell you all, but let's meet tomorrow. Bye-bye.